Well, wanasema kwamba hard work pays, yani kazi ngumu inalipa ama inaweza kukulipa bila wewe kutarajia, na hiki ndio kitu ambacho kimetokea kwa mwanadada Tems Baby kutokea nchini Nigeria, ambaye kwa sasa hivi ndiye msanii pekee wa kike ambaye anamiliki ama amenyakua tuzo ya Grammy katika bara la Afrika. Hakuna msanii mwingine ana tuzo ya Grammy kwa upande wa wanawake, sasa hivi ni Tems Baby peke yake. Sasa mafanikio ya Tems Baby yamekuja kwa ghafla sana, kwa sababu pia amekuwa ni mwanamke ambaye anajituma sana. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa hata kuyaona haya mafanikio ya vitu kama tuzo kubwa kama hizi hapa. Ukiangalia Tems Baby amefanya kazi tofauti tofauti mpaka sasa hivi na watu wakubwa. Ukiachana na hii kazi ambayo imempa tuzo ya Grammy ambayo ameifanya na Future akiwa na Drake kwenye nyimbo yao ambayo imemfanya Tems Baby awe moja kati ya wasanii ambao wanamiliki tuzo za Grammy. Alishirikishwa kwenye chorus, na ukiachana na ile pia ambayo alimwandikia Rihanna, by the way, inaitwa Lift Me Up. Lift Me Up ni nyimbo ambayo ameimba Rihanna, lakini ameiandika Tems Baby, na Rihanna mwenyewe alisema Tems ndiye ameshiriki kuweza kuiandika hiyo nyimbo. Sasa haya ni mafanikio makubwa ambayo unayaona msanii kama Tems Baby kutokea Nigeria anaweza kuyapata katika nchi za wenzetu. Na tuzo ya Grammy, speaking of this, inamtambulisha vizuri sasa hivi Tems, kwa sababu hata DJ Khaled, mmoja kati ya maproducer na waandaaji wa muziki kutokea Marekani, amezungumza na kusema kwamba anatamani kufanya kazi na Tems Baby kwa sababu ni generation ambayo ina sound kipekee yake, ana ubunifu, lakini pia anaona kama ni msanii ambaye ana upekee ndani ya kitu ambacho anakiimba. So DJ Khaled officially ameannounce kwamba anatamani kufanya kazi na Tems Baby, na tutarajie pia kuona collaboration ama tuweze kuona ushirikiano wa DJ Khaled pamoja na Tems katika nyimbo yao yoyote kuanzia sasa hivi, kwa sababu ni kitu ambacho DJ Khaled amefunguka. Na interview hii hapa ambayo alikuwa ameifanya baada ya usiku wa tuzo za Grammy kuisha, DJ Khaled alifunguka kusema haya hapa.
You also, and your music has resonated with the world, and you've worked with so many of the greats. Is there anybody that you have not worked with that you would like to?
Man, I would love to work with Andre 3000. I would love to work with
I'd be here for that.
I would love to work with Tems.
Ooh.
Yeah.
Ooh.
Tems.
Everybody nodded their head.
All of us.
I want to work with Tems so like I want to work with her. I want to do something special with her. Like I really want to work with her. I love her. I love her energy. You know what I mean? I love what she's about, and I love her music, and I love how pure she is and how real she is, and you know her music comes from her heart and her soul. You can feel it. And I love how she rep her people. You know what I mean?
Yeah.
So I'm a fan.
Yeah.
You know what I'm saying? So I would love to work with Tems.
Yeah.
I think.
You already know, huyo ni DJ Khaled amefunguka mwenyewe na kusema kwamba anatamani kufanya kazi na Tems Baby kwa sababu ni mtu fulani ana kitu special sana. So as unafahamu pia DJ Khaled anapenda vitu vizuri, kwa hiyo tutarajie pia kitu kizuri kutokea kwenye combination ya watu wawili. Lini mimi na wewe tufahamu, lakini unafahamu DJ Khaled huwaga alazi vitu. Kwa hiyo tutulie kwa kusubiri kitu kizuri ambacho kinakuja baina ya watu wawili. Mimi naitwa Lil CK, thank you for your time. Shout out kwa Tems Baby pia kwa kuweza kupokea tuzo ya kwanza ya Grammy